Ndakalayo kwamba kila mmoja apate, kila mmoja alizike, na akasema kwamba sio mfumo ambao utakao uwepo, mtu ambaye alikuwa na deserve basi apate. Wewe umewahi pia na kuandaa mashindano kama haya ya comedy, kuipambania comedy pia. Baba Levo the same pia amekuwa akiandisha naye matamasha yake kama hivyo Seven Comedy na vitu vingine kama hizo. Unadhani ni sahihi kwa kila alichokisema yeye kwamba sio sawa sina na nini?
Kitu ambacho kinatakikana katika nchi, kila mtu ana uhuru wa kuongea. Inawezekana Baba Levo kaongea kulingana na uhuru wake na the way anavyoona, lakini vitu viko kwenye mfumo. Inawezekana wewe ukaona huyu mtu inabidi apewe huyu, apewe huyu kwa matakwa yako, lakini system ikawa haijaenda hivyo. Kwa hiyo kama nilivyosema, mwanzo wa kitu waga ni mgumu. Kama yeye ameona mawazo yako hivyo, lakini system mimi naona hawajakosea. Ila ni kuboresha zaidi, kuangalia wanafanyaje kama ambavyo tuzo zinafanya, kwa sababu tuzo sio mara ya kwanza kutolewa. Kwa hiyo waga zinaendelea kuwepo na zitakuwepo na zilikuwepo. Kwa hiyo kabla hujaingia katika mfumo wa kuangalia, na nchi kama nchi, kitu ambacho kinaongozwa na taasisi, wao wanaanzisha mfumo wao. Inawezekana Tanzania Comedy Awards katika sekta hiyo wao wamekuja na huo mfumo. Inawezekana watu hawajaupokea kuangalia kwa nini kia kuna vipengele vingi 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 vingi. Target kubwa naona nchi yetu na Mama Samia na group lake wanahitaji kupromote katika comedy iwe viral kama ilivyo mpira, kama ilivyo hii mambo ya muziki, kama ilivyo mambo ya mengineo ya maendeleo. Wanahitaji kupromote hiyo kitu, watu wajue kuwa watu kumbe wako serious. Ushaona? Kwa hiyo inawezekana huyu Baba Levo yeye ameongea kulingana na matakwa yake na hajakosea, kwa sababu matakwa yake ndio alivyosema, lakini tunaingia kwenye mfumo. Wale ambao wamekuja kuanzisha wameweka mfumo gani? Hivi wanaweza kaleta uhuni, kwa sababu target yao ni kwa promote na kufanya ambayo haikuwepo tuzo. Watu wamepata milioni 30, sio kazi ndogo. Watu wamepata milioni 5, sio kazi ndogo.
Leonardo amepata.
Kwa hiyo kitu ambacho tusikatishe tamaa wale ambao wameanzisha hizi tuzo, tuwasupport, ila wasikubali kurekebishwa pale ambapo wamekosea, kwa sababu mkamilifu waga ni Mwenyezi Mungu. Warekebishwe ili mwakani tuzo ziwe viral, watu wapende, wajae, waendelee kuisupport Comedian Festival kama ilivyokuwa ada ya Mkombozi. Ushaona? Tuliweza kupata, tulifanya michujo tukapata watu sahihi na wakapata zawadi zao sahihi. Ushaona? Lakini hatukuona watu wanalalamika au wanafanyaje. Lakini kwenye kitu ambacho kimehusika na taasisi au na nchi lazima watu walalamike, kwa sababu tunajua hii ni nchi ya uhuru. Mtu ana uhuru wa kujieleza na kuongea. Ndio hivyo.
Moja ya vitu vile vingine ambavyo nimekivizungumza sana ni sahihi kwa comedian kwenda kufanya show kwenye club, bar na nini?
Yani
Baba Levo alikuwa analalamika hiyo kitu, anasema sio sawa.
sasa hii issue ya kwenda klabu, kwenda bar, kitu kinachotakikana ni pesa. Inawezekana amelipwa shilingi ngapi. Kama napenda hao makomedia na wawe na mameneja, kwa sababu kama hawana mameneja hawatafika viral. Tu wawe na watu ambao wana control, wanasimamia brand zao, kwa sababu kama bila brand kila sehemu unaonekana, unafanya nini, kitu chako hakiwezi kuwa kikubwa. Inabidi tuichukulie kama kazi, kama kazi nyingine. Wajitahidi wawe na manager ambao wako attention kwenye akili, ili waweze kuangalia kama anaenda sehemu ya kupiga na wamekubaliana hiyo sehemu na amelipa hela kubwa, kwa nini asifanye? Kitu kinachotakikana ni manager amekubaliana na huo ni mkataba wetu uko hivi, anaweza kulipa hela ambayo inatosheleza kulingana na mkataba huo, kwa nini asifanye? Kama wameenda pale, wameenda kwenye baa au kwenye nini, lakini kama wamefanya kitu ambacho wamelipa hela ambayo inatakikana, atafanya. Lakini kitu tunachoangalia ni manager, wanahitaji wafike wapi, wafike wapi. Alafu tunachojua kila kitu ni muda. Vijana wasikatae kuchukua pesa. Sasa hivi wewe ni Ronald, unajulikana, unapendwa, muda wako utafika, utaisha. Ushaona, watakuja wengine kama wewe. Unaona, kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo utumie muda wako kuitengeneza na kuproduce pesa nyingi kwa ajili ya kesho yako. Kwa hiyo usikatae kufanya kazi. Hata kama kazi unaangalia hii kazi kama inakulipa fanya. Sehemu yoyote wewe piga kazi. At the end of the day uzeeni huko. Pale ambapo jina halitakuwepo, Leonard hatakuwepo, Mr. Kipotosha hatakuwepo, watakuwepo watu wengine. Kwa hiyo tujitahidi twende on time to produce pesa ipasavyo kwa ajili ya kesho yetu. Tusiache kufanya kazi.
Vijana asikatae pesa.
Wasikatae pesa kwa sababu fursa inakuja mara moja, brother. Fursa inakuja mara moja. Waga Mwenyezi Mungu anampa mtakaye kwa muda autakaye. Inawezekana we Mungu kakupa riziki ya kupendwa, riziki ya kuaminiwa kwa muda huu. Tumia huo muda kama unavyomjua Mkombozi. Nilivyopata nafasi ya kuaminiwa na watu, nikajitahidi nikauza viral na nikawa na watu nawasaidia, kwa sababu kuna muda utafika nitakuwa sina uwezo wa kuwasaidia Watanzania kwenye sekta ya furniture au kwenye sekta ambayo mimi nadili nayo. Nimewakomboa Tanzania vijana wa Kitanzania wasiopungua zaidi ya 50. Au nimewafundisha ninachokifanya, nimewafundisha kuuza furniture. Sasa hivi ukiingia kwenye mtandao unakuta watu wote wanauza furniture. Sasa hivi biashara ya furniture imekuwa nyepesi kuliko chochote. Sasa hivi mtu hawazi wapi atapata furniture. Ila wewe usipokuwa makini, Wewe akikwambia nataka hiki 100,000 hauna, anaondoka. Ni kwa sababu gani? Mtanzania mmoja kaamua kutumia fursa yake aliyopewa kuwafundisha Tanzania wengine. Kwa hiyo kitu ulicho nacho, uhuru ulionao utumie kabla Mungu hajaunyang'anya riziki ya kupendwa, riziki ya kuaminiwa, riziki ya kufanya kazi na hata katika kampuni. Unaweza kuwa manager au utadumu manager miaka yote, lakini tumia fursa ya manager kutengeneza jina lako na kesho yako kwa ajili ya familia yako.
Okay, sawa. Na kingine pia nikupongeze pia sasa. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Bana, leo nimemtafuta bwana Mkombozi. Huyu ni mmoja ya wauzaji wa furniture tofauti tofauti, viti, vitu tofauti tofauti vya nyumbani. Tunafahamu furniture wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya sana hivi biashara, lakini pia ni mdau sana wa sanaa. Amekuwa akiibua sana vipaji, kuwasaidia comedian. Mwaka jana pia alianzisha Comedy Search ambayo humo ndani pia ilisimamiwa na watu wengi sana, walikuwepo kina Leonardo pia humo ndani walisimamia, na wachekeshaji wengine tofauti tofauti walikuwepo, kina Mr. Mwanya, wachekeshaji wengi sana wamekuwa akiwabeba pia. Na leo baada ya kutoka tu tuzo za Tanzania Comedy Award, nimesema nimtafute pia na yeye tuzungumze naye, amezionaje pia tuzo na miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akiwasimamia pia ni ziko za namna gani hasa. Kiongozi, heshima yako.
Salama bwana. Asalamu alaykum.
Kwema kabisa.
Salama bwana. Nashukuru sana bwana kwa kujua umuhimu wangu na thamani yangu katika tasnia ya sanaa hapa hapa Tanzania, especially kwa vijana ambao bado wanaanza. Kama unakumbuka kipindi kile ambacho tuliweza kupata upcoming comedian, tukaweza kuwa na vijana zaidi ya 100, tukaweza kupata J Kiporo ambaye sasa hivi anafanya vizuri. Tumemsimamia hadi sasa hivi ameonekana kwenye macho ya watu. Target kubwa kama ilivyo hadi ya Mkombozi Group ni kuwakomboa vijana. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja kututembelea na kuona thamani yetu katika tasnia ya comedian. Asante.
Okay, sawa. Nataka nifahamu hasa idea ya kwako wewe kuamua kuwashika mkono vijana wa comedian, kuweka pesa yako kule, wakati comedian kipindi kile kwa bado kabisa hata watu hawajaanza kuitilia pesa kwa kiwango kile, lakini sasa hivi tunaona manufaa yake yamekuwa ni makubwa sana. Msukumo ulitokea wapi hasa mpaka ukaamua kufanya kile?
Nilifurahi kwa sababu watu, maisha ni magumu sana. Yaani maisha ni magumu. Comedian wana play part kubwa sana. Yaani wewe kama una stress zako ukimwangalia mtu kuja kukuchekesha ni kazi. Yaani kwa nchi zetu za watu ambao wameendelea, comedian wanasapotiwa sana. Ukiangalia Jackie Chan maisha yake ni mazuri sana, na wengineo ambao unaona ni kwa sababu watu wengi wanatamani wafurahi. Maisha ni mafupi sana, watu inabidi wafurahi. Kwa hiyo nilivyoona hicho, kwa nini nisiwasimamie ma upcoming comedian? Nilikuwa na kina Ronaldo, nilikuwa kina Ndaro, nilikuwa na kina nani hawa Mr.
Mr. Mwanya kweli.
Mwanya, wote ambao tulikuwa tunaangalia namna gani ambavyo tutaweza kuwa support. Zawadi kubwa naona zilikuwepo, waandishi wa habari mlikuja.
Naam kweli.
Nilianzisha hilo na ila baada ya hapo naona na serikali wakaona.
Kweli.
Ngoja sasa, kwa nini hao ambao ni wakubwa tusiwatolee zawadi? Ni serikali ya Mama Samia Suluhu na kabineti yake wamefanya kazi kubwa sana kuona kwa jicho la pili namna gani comedian inabidi wapewe kipaumbele na watoe zawadi ili wawape motisha ya kuendelea kuwafurahisha Watanzania. Mama Samia sio slogan yake hataki kuona Watanzania wanaumia na wanakufa kwa stress. Ni kucheka, kucheka, kucheka na kufurahia kwa sababu maisha ni mafupi. Kwa hiyo mimi waga napenda kuona mwenzangu anafurahi. Yaani mimi furaha yangu ni ninavyofurahi ni pale ninapoona mwenzangu anafurahi. Yaani ninajitahidi kufanya kitu ambacho kinaweza kikamfurahisha mwenzangu, ndio furaha yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaona mimi mwenyewe siwezi, ila wapo watu ambao wanafanya mambo ambayo yanaweza yakafurahisha na yakachekesha watu. Ndio maana nikaleta Upcoming Comedian Festival ambayo ilienda kuwapata watu ambao wametoka mikoa mingi. Nimepata marafiki kutoka Dodoma, kutoka Mwanza, kutoka Morogoro na hapa hapa Dar es Salaam. Tuliweza kuona vipaji vya watu. Na watu sasa hivi naona wanafanya matangazo.
Ya kweli.
Ndio hivyo.
Mwaka huu zimefanyika tuzo za Tanzania Comedy Award ambazo baada ya kutoka tu maneno yamekuwa pia ni mengi sana. Kwako wewe kwanza, tuzo ulivyoziona pia zilikuwa ni tuzo za namna gani hasa, zimekuvutia wapi na unaona pia kiongezeke kitu gani hasa?
Mimi tuzo ya Tanzania Comedy Awards ilikuwa ni nzuri, lakini kama unavyojua mwanzo waga ni mgumu. Timu ya Mr. Koi na wengineo ambao wameianzisha hiyo tuzo wamejitahidi sana. Ndugu yangu, kuanzisha kitu na kikaja kikawa na matokeo chanya ambayo ni positive ni waga ni kazi sana. Mwanzo waga ni mgumu. Natumai mwakani wataweza kuboresha. Yalikuwepo ni mengi, yalikuwa ni positive, lakini kuna baadhi ambapo labda wamegafirika, lakini ni binadamu. Ninavyokuambia mwanzo waga ni mgumu. Tumeangalia kama Mr. Leonard kijana wangu amepata tuzo ya ni uchekeshaji bora wa mwaka wa chaguo la watu ambao, lakini alikuwa anafaa kuchukua vitu vingi sana, lakini kwa sababu wao walikuwa wanataka wafanye motivation. Target ya Tanzania Comedy Award ni kwa motivate wachekeshaji. Ndio maana ukaona kuna category nyingi.
Walitoa kategori nyingi ili wawahamasishe hao wachekeshaji waweze kufanya kazi ipasavyo. Ila sio hicho tu, wametoa kategori ambazo zimeweza kuwapelekea kuwafungua project. Maana kama umeona, afu mtu anayekuja kutoa tuzo ni mheshimiwa, lazima watu hata baadhi ya makampuni watawaamini. Kama huyu ameweza kuwa ni best section ya watu ambaye yeye amekuwa ni chaguo la watu, kwa nini sisi asije akachekesha na akafanya promotion ya kampuni iweze kuendelea? Kama mnavyojua Mkombozi Company Limited yetu ambaye inawaga inawatumia kama Leonard, na ndio hivyo tumemchagua katika kampuni yetu, ndio waga ni ambassador mkubwa kuja kufanya promotion ya bidhaa zetu. Lakini kuanzia hivyo challenge na changamoto ambayo imekuja kutokea ni mwanzo. Tunatumai mwakani kila mtu atapata stake yake. Mkamilifu waga ni Mwenyezi Mungu. Kuna sehemu labda wamegafirika, lakini mwakani wataboresha zaidi. Wamejitahidi sana.
Na moja ya mtu ambaye pia watu wamemzungumzia sana Kipotoshi, miongoni mwa comedy ambao ametajwa sana kwamba ali deserve kuondoka na tuzo. Kwa upande wako wewe hasa, unahisi unaungana na Watanzania vile ambavyo wanazungumza kwamba Kipotoshi pia ni miongoni mwa comedy ambayo ali deserve kutoka na tuzo siku ile?
Sasa ndo nachokwambiaje, mwanzo waga ni mgumu. Inawezekana watu wakaona huyu Kipotoshi ana deserve kupata tuzo, lakini watu kwenye comedian wanaangalia vitu vingi. Inawezekana factor na kura hazikutosha. Inawezekana hawa Watanzania wameongea nafaa nafaa, lakini hawakupiga kura. Sasa kama kura hazijatosha watampaje huyo Kipotoshi? Lakini asikate tamaa, the best, anajitahidi sana. Tunatumai mwakani anaweza akachukua tuzo nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo asikate tamaa, sio na roho mbaya akawa na hasadi kwenye moyo kwa nini sijapata. Angalia watu wanakupokeaje katika jamii. Inawezekana leo hujapata, lakini kesho ikawa ni fumbo ukaja kupata kitu ambacho ni zaidi ya watu wanaona. Kwa hiyo hujapata tuzo mwaka, inawezekana mwaka sio wako leo, lakini mwakani itakuwa ni wako. Kwa hiyo inawezekana watu wakaona huyu alikuwa anafaa kupata lakini hakupata. Kama ninavyokuambia, mwanzo ni mgumu na inawezekana usipate kwa sababu muda wako sio sahihi. Kwa hiyo ajitahidi hiyo Kipotoshi, insha Allah nahisi mwakani anaweza kupata na akiingia kwenye kinyang'anyiro. Natumai wamefanya vizuri, ila mwakani wataboresha kwa sababu itakuwa ni graduate. Kwa hiyo watakuwa wametoka katika low level wameingia katika high level.
Okay, sawa. Moja ya watu ambao wamezungumza sana katika tuzo hizi na kuzipondea sana ni pamoja na BABALEVO. Maoni yake amesema kwamba wamefanya kama kuzigawa kama